Bana, pamoja na kwamba kwa hivi sasa Anjella anajituma katika juhudi zake za kimuziki, lakini kuna makosa ambayo aliyafanya yeye mwenyewe binafsi kutoka katika lebo ambayo basi ni ya Konde Gang. Natamani iwe kama ndoto arudi tena kwa kuwa mwanafamilia wa lebo hiyo, ila itakuwa ngumu kutokana na mazoea tuliyojijengea. Hivi sasa Konde Gang imeanza kuleta ushindani mkubwa sana wa kibiashara, yani katika swala zima la muziki, ambako tunaona Ibraah ni msanii ambaye aliyesalia katika lebo hiyo, na kwa hivi sasa anazidi kupiga hatua siku hadi siku. Hivi sasa Ibraah amefanya collaboration nyingi sana mno, tena zote zimekuwa hit song. Tangu aachie kibao cha Dharau haijawahi kufeli kwenye utoaji wa ngoma hizo. Kwa hivi sasa tunaweza kusema kwamba Ibraah ni mmoja kati ya msanii kutoka katika lebo hiyo anayebeba lebo mabegani, endapo kama Harmonize atadondoka. Na watu wengi wamekuwa wakisema kabisa hata Harmonize mwenyewe kwa hivi sasa Ibraah anaweza akamfunika zaidi katika ngoma zake ambazo atakuwa amemshirikisha. Hivi sasa msanii huyo anatamba na remix ya wimbo ya Wivu ambao hivi sasa upo hit song, hit song ambayo pia inaimba kwenye starehe nyingi na sehemu nyingi sana za burudani. Lakini pia hata kwenye mitandao ya kijamii kumeibuka gumzo kubwa sana kuhusiana na ngoma hizo ambazo Ibraah ameshirikishwa. Tuanzie tu ngoma ambayo amemshirikishwa Ibraah pamoja na Dayo. Dayo alipomshirikisha Ibraah bado tena alimpoteza kabisa katika ngoma yake mwenyewe binafsi. Hapo ndipo ule upinzani ukaanza tena kuwa mkubwa. Baada ya hapo tena muda mfupi tena akashirikishwa tena kwenye ngoma ya remix inaitwa Wivu. Bado tena akapotezwa mwenye ngoma, akabakia Ibraah na kuzidi kutrendi kupitia mitandao ya kijamii. Kupitia tena ngoma ya kwake Maua Sama, bado tena Maua Sama pamoja na ngoma yake amepotezwa humo ndani. Nafikiri Anjella angekuwa mvumilivu, huenda hivi sasa na yeye tungemzungumzia mengine mengi, maana alikuwa ni msanii ambaye anakuja vizuri sana kiasi cha ngoma zake kuwekwa katika bato na Zuchu. Mimi sidhani kwamba kwa hivi sasa mimi nitakuwa na la ziada, ila tu ni hayo tu ambayo nimeamua basi kukusogezea katika chaneli yetu hii ni Harmonize News. Bye bye for now.